Wewe Steve unakojoa hapo. Ish. Sasa hebu vitu vingine kutumia akili. Yaani unajua umevaa kanzu afu unataka kukojoe. Kanzu haina zipu. Means kwamba unatakiwa uinue uache mapaja nje. Acha ujinga basi. Jiheshimu. Ah, mimi nishachoka, mimi siendi. Mimi napumzika kwanza bana.
Hutaki kutafuta hela?
Ah, utafuta hela wapi? Kwanza ukapafikie pale.
Ah, ni mwachana na huko bwana. Wenyewe hawaja mind una mind wewe. Ndaro nisikilize. Hii kazi ndo natuweka mjini. Mdharau mwiba uvunjika guu. Wewe mwenyewe unafahamu. Dharau hata mbuyu Ndaro ulianza kama mchicha. Kila unayemuona mwenye famasi yoyote alianza kiufamasia kama sisi.
Ndio hivi vidawa hivi vitatu tena ndio pharmacy.
Hizi dawa za meno, dawa za kupunguza harufu mbaya kwa kinywa cha mtu ndizo zinazotuweka mjini Ndaro, usidharau. Walikuwepo wangapi? Walikuwepo matajiri wangapi wenye jeuri jeuri kama wewe? Hawapo tena. Sasa hivi ni maskini wanapewa kazi. Sawa? Umesikia Ndaro? Twende tufanye kazi hii, kazi itatutoa. Takwimu zinasema kila watu sita. Sawa? Hakosi mtu mmoja ambaye ananuka kinywa. Sherehe ni nyingi sasa hivi Ndaro, watu wanajiharishia, wanakula vitu ovyo ovyo. Twende tukasaidie watu. Wewe hutaki kazi kwa sababu gani?
Na sana haya madawa nani si ya kufikisha si kumfikisha si nini. Zina kazi gani sasa?
Wewe Ndaro, hizi nyumba zote unazoziona, nyumba zote hizi watu wana matatizo hawasemi tu. Tuingie kimya kimya. Cha msingi uwe msiri, mimi niwe msiri. Tunong'oneze watu pole pole. Hizi nyumba unazoziona hizi, si kila mtu anamfikisha ndoa mwenzake. Sawa? Twende tukafanye kazi. Ah, Ndaro hilo. Twende tukafanye kazi, acha uzembe bwana. Kamanda. Fanya biashara hilo. Bare so baadaye. Tajiri.
Ah, Steve unanijaza sana bana.
Sasa sina kutabiria mema.
Ah.
Tajiri langu ndugu yangu Ndaro. Pablo Masai. Uhu, Tembo. Tembea maskini weka tafute hela. Unapita una. Habari.
Kwema kaka.
Shwari vipi?
Salama. Samani. Fanya ha. Fanya tu ha.
Fanya kaka.
Ah, kwani vipi?
Steve mteja sio mteja? Mpe dawa.
Nimpe da. Ah, unasikia kaka? Kwanza pole sana ndugu yangu. Yaani hapa kuna dawa ambayo ni hii unaiona hii nyeupe. Hii itakusaidia sana. Haya mambo ni aibu sana. Umekutana sisi ambao ni wanaume. Kaka, hiyo ni aibu, tumeshuhudia wengi wakizalilika mbele ya wanawake. Ndugu yangu, mdomo unatibika. Hicho ni kitu cha kawaida mno kwenye hii dawa. Wengi wamepona. Unajua ushuhuda ni kwa vile utufahamu tuna yani mimi na huyu jamaa wa ndugu yangu Ndaro tumesaidia wengi. Mungu akubariki na mimi Mungu anibariki. Sawa? Kwa sababu tumesaidia wengi. Sikiliza.
Unasikia kaka?
Usipoziba ufa, kwa sababu hata ufa ulianza kama hivyo hivyo. Mtu anakuwa kinywa chake hakiko sawa, halafu yeye anakuwa ni king'ang'anizi. Umesikia? Hii dawa inaweza kuondolea hiyo harufu yote.
Unasikia kaka?
Ukaa smart kabisa. Shika. Kwa 2000 tu, dukani anauza 2500, ile sisi tutakupunguzia 500 au tupe 1000 tu.
Kaka. Unasikia kaka? Yaani ngoja nikurahisishie anachomaanisha mwenzangu. Yaani kifupi anachomaanisha, chukua dawa unanuka mdomo. Uelewi nini? Bei nafuu hiyo ni 2000. Madukani 2500 hiyo, wewe nitolee macho tu kodoa kodoa. Utachagua mwenyewe kama unachukua hiyo. Hapo tutakuuzia tu ya mdomo. Ya kwapa sijajua kama utataka na ya kwapa.
Kwa vipi? Maria nikuuzie. Umezoea kununua, wewe umezoea kununua bange.
Sikia, sikia kaka, sikia. Wewe si unahusika na hii biashara hapa? Eh?
Eh, vipi kwani?
Hakuna kitu kibaya kwenye haya maisha kaka. Kama mfanyabiashara mteja anakuja kununua biashara, anakuuliza shilingi ngapi, anamjibu tu 200, anaondoka ameshindwa bei. Wengine hawashindwi bei. Wewe unachukua?
Shika.
Umetumwa nini?
Ah, achana Steve, achana, achana.
Umetumwa, eh?
Basi bana, basi.
Jua linawakia nini nyinyi?
Kama ganga sema kupenda ila amana sipemeni sipopiki kona kona nyeupe. Sasa hizi Safi ndugu yangu. Hii ni dawa inakuhusu.
Ya nusu nini yani? Sijakuelewa.
Yaani nikwambia hapa hapa au twende pembeni?
Niambia baba, twende pembeni nini?
Tungeenda pembeni.
Ah, wewe niambia baba, sasa twende pembeni kwani shida nini?
Ngoja nikwambie tu kwa sababu inakuhusu. Unajua sisi wanaume tunajuana. Hata usoni tu tukiangaliana hivi. Umesikia? Yaani tumekuonea kwa mbali pale, mwenzangu akawa anataka kukupita nikaona Ndaro, kama hii dawa tumempata mtu ambaye ni muhusika, kwa nini tusimuuzie? Umesikia? Alafu bei zetu sio kubwa. Sio ndio kubwa, ni bei ndogo. Yaani umesikia, hii tunao ya kuzuia kuharisha. Sawa.
Mimi naalisha.
Calm down, calm down.
Calm down. Yaani umesikia? Ni hii ni ina, yaani umeona mlio wa tumbo ule usiku. Aibu ile wapenzi hawasemi ukiwa umelala, na hii humtokea mtu akiwa amelala. Tumbo kuunguruma na kujikuta amelia pia inakuwa shida kweli.
Steve, hebu nani na ile ya mwisho, mwambie na ile ya mwisho. Ndio namuhusu kabisa.
Tunachekaga tukikuta hata. Yaani umesikia? Tulikuwa na hii ya kinywa. Umesikia? Yaani kuna hapa niko na kuvumilia ndugu yangu. Yaani ya kunuka mdomo nikwambie tu. Na pia
Sikia wewe mtajie na sikia, mtajie ya nani ya nguvu za kiume chap chap basi.
hiki hapa kidogo dogo chekundu cha nguvu za kiume. Umesikia? Ongeza nguvu za kiume bwana. Hako utakaa nako tu. Yaani haka ni shilingi 7,000 tu. Madukani shilingi 28,000. Ila sisi tumepunguza kwa ofa utakapata kwa shilingi 7,000.
Ah, kwa hiyo ulivyoniona mimi ukagundua kwamba mimi nanuka mdomo, naalisha na matatizo ya nguvu ya kiume, si ndio?
Ni dawa. Yaani dawa tungemuuzia nani?
Unasikia Steve?
Njoo, njoo kwanza, njoo kwanza.
Steve unasikia?
Steve njoo.
Ngoja kwanza.
Yeah.
Utaendelea naye. Ngoja kwanza niongee na udada. Wewe utamuuzia hiyo dawa. Mimi unaona hii chupa dada?
Move.
Dada unaona hii chupa? Unasikia, unaona hii chupa? Haya mafuta ni kwa ajili ya shape. Nimekuona tu inakuhusu. Sasa nini mbona mimi nakuelezea nini sasa nini? Ina mimi sijawapita wadau wote nikawaona mle. Haya mafuta ukiyapaka inachora shape, haina haja kwenda Mloganzila. Si unanielewa vizuri?
Au kumbe mimi nataka shepu na.
Sasa ungevaa kidani kidela ili kama shape ulipo. Utakuwa unavaa suruali. Hii ni komesha vijola, madela, manini, unakuwa unavaa suruali kama. Hebu Steve malizana na huyu kwanza.
Chukua dawa.
Kwa hiyo ulivyoniona ukagundua kama mimi na matatizo ya kunuka mdomo na tumbo linaloharisha linaunguruma na matatizo ya nguvu za kiume ninayo mimi, si ndio?
Si biashara. Wewe hujawahi kufanya biashara, unauza nini?
Kwa hiyo mimi ndio mteja wenu.
Yaani
Sasa yani hizo dawa zako mimi ndio umeona, mimi ndio mlengo wa hayo hizo matatizo uliyosema hayo.
Sasa kaka, kwani kuna ubaya gani kwa mtu kama tuna maono tumeona wewe anakuhusu, tusikwambie tu.
Naomba unishikie simu.
Unataka
mshikie.
Nishikie simu. Kwa hiyo mimi ndio mgonjwa wa hayo matatizo, si ndio?
Yaani kwa
Sina nguvu za kiume, naharisha na nini?
Sasa umesikia Ndaro ishi nini sasa?
wewe unatakaje huyu?
Nishikie.
Nini?
Njoo, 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 njoo sasa, mbona unaondoka? Njoo. Njoo.
Nini?
Nishikie. Njoo. Wewe unauza dawa? Njoo.
Umesikia Ndaro? Ndaro muuzie. Anazo kama zangu hapa, acha muuzie dawa. Muuzie. Nini?
Lete, lete nishikie.
Hebu mpe dawa Steve, shika. Mpe zote pamoja.
Kamuuzie, shika zote nenda kamuuzie.
Shika Steve, mpe dawa basi.
Unataka dawa?
Ndio.
Sawa.
Njoo sasa.
Bwana, uache mpumbavu nani bwana?
Lete tufanye biashara.
Wewe ni mteja kweli? Wewe acha kunisumbua, shika nenda. Shika.
Hebu tena sikamuzie dawa Steve.
Wewe ukipiga unapiga hela yako, unafunga.
Njoo bana, lete bana.
Tumuzie dawa.
Kwa hiyo hii ndio ya nini?
Ukinipiga umepiga hela.